Nashukuru, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na pia nishukuru waandishi, wanahabari wenzangu kwa kuweza kuja kunisapoti kwa siku ya leo. Sina kikubwa sana, lakini ni kikubwa kwa upande mwingine. Mimi Mboni Masimba, CEO wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa kipindi cha The Mboni Show na pia waandaaji wa event ambayo inaitwa Sauti ya Mwanamke. Sauti ya Mwanamke ni event ambayo tumeianza tangu 2016. Show yetu ya kwanza ilikuwa Mwanza, 2017 tukafanya Arusha, 2018 tukafanya Mbeya, 2019 sikuweza kufanya kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo this 2020 tunafanya tena, tumerudi tena kwa kishindo, kwa nguvu sana. Tutakuwa Dodoma ambao ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 2020 pale Royal Village. Kwa hiyo niko mimi na timu ambayo mara nyingi nashirikiana nayo. Niko na mamangu Khadija Kopa kwa upande mzima wa burudani. Nimefanya naye Mbeya na safari hii tunaenda wote Dodoma. Niko na anti yangu Sheha Illusion wa Love Touch Manjano, ni one of the motivation speakers ambaye anapendwa na ni kioo cha jamii kwa sababu amefanya vitu vingi, na yeye pia amezunguka nadhani mikoa mingi ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta wasichana ambao waweze kujikimu wenyewe kwa swala zima la mambo ya urembo. Kwa hiyo nimefanya naye karibia mikoa miwili mitatu nadhani, na hii Dodoma tuko nao. Najua shughuli kama hii ya Sauti ya Mwanamke naifanyia Dodoma, umeona eh? Ni kosti, kuna gharama, lakini namshukuru Mungu niko na wadhamini wangu ambao ni wakubwa, wameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine sisi Sauti ya Mwanamke tuweze kutoka Dar na kwenda Dodoma. Tuna motivation speakers tofauti tofauti. Nitakuwa na Share Illusion, nitakuwa na Pendo Kiando kutoka Mbeya, nitakuwa na Sela Jeremia, Mama Victor, nitakuwa na Salome Furniture ambaye yuko kule kule Dodoma, nitakuwa na Mwasu Mavere, huu ni driver wa bajaji lakini yuko kule kule Dodoma, na pia tutakuwa na Shilole, leo amepata udhuru kwa hiyo hatukuweza kuwa naye kwenye press, naye ni mmoja wa motivation speakers wetu. Kwenye upande wa entertainment, mama yetu Khadija Kopa tutakuwa naye. Na unajua wanawake tunapokutana bwana, tuna mambo yetu lazima tuongee, mambo ya kumtengea chai mume na nini. Kwa hiyo atakuwepo Bi Fatma, atakuwepo na Bi Chau. Naomba nitambulishe wadhamini wetu ambao tuko nao kwenye Sauti ya Mwanamke. Dada yangu Irene kutoka Absa Bank, kaka yangu Mohamed Kamilangwa kutoka Silent Ocean, kaka yangu Besti kutoka CFM. Kwa hiyo ndio hicho ambacho leo nimeamua niwaite na wao waweze kuzungumza maneno mawili matatu, kwa nini Mboni, kwa nini Sauti ya Mwanamke.
Asante, naitwa Beatrice, mwandishi wa Channel 10. Umesema hapo katikati ulisimama kama mwaka mmoja. Hebu tujaribu kwanza kuwakumbusha Watanzania ni kitu gani hasa ambacho ulichokuwa unakifanya na ulilenga nini na mpaka sasa unaona umefikia kwenye hatua ipi? Na katika hapo hapo ili ujibu kwa mtiririko, labda katika hii kazi yako tangu umeanza mpaka sasa, unaona changamoto inayokukabili hasa ni nini? Na ni nini hasa ambacho unakiona serikali ifanye ili iweze kukusaidia kufikia malengo yako?
Thank you so much kipenzi changu. Wewe kweli mwanamke na unajua changamoto ambazo zinatupata. Asante sana kwa maswali yako mazuri. Mwaka jana 2019 sikufanya Sauti ya Mwanamke kwa sababu nilikuwa ndio nimeingia kwenye ndoa na nilikuwa kwenye harakati ya kufanya reception yangu, kwa hiyo nisingeweza kujigawa huku nina ndoa huku nataka kufanya mambo ya jamii, kwa hiyo ndio maana sikufanya. Kiukweli namshukuru Mungu tangu nilipoanza, kwa sababu naishukuru Mboni Show, kwa sababu Mboni Show tangu nimeanza ndio imeweza kunibuild mpaka nimeweza kuwa na upeo wa kuja na kitu kingine na kitu kingine kwa ajili ya wanawake wenzangu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Changamoto I say bado changamoto ni kubwa sana. Wanawake wenyewe pia uthubutu, hatujiamini. Mtu unaambiwa atakuwepo Share Illusion, atakuwepo labda Salome, mtu anaona kwa nini niende, kwa nini niende, kwa nini inakuwa vipi? Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunajirudisha nyuma. Kwa wanawake lazima tujitoe, lazima wanawake tuwe na uthubutu, tujiamini, tuweze kutoka, tuonekane.
Nadhani mimi sina haja ya kusema maneno mengi kwa sababu mimi kule ni mshereheshaji, mburudishaji.
Na unanijua mimi tena kwa wanawake wenzangu, sikwambii kina baba na waburudisha, sikwambii wanawake wenzangu. Maana yake sichagui, si kijana, si mzee, mimi wote na uwezo wa kuwaburudisha. Kwa hiyo lazima mnapokuwa na kitu mnazungumza na nini la kuburudisha muhimu. Sanaa ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu kuweka akili zao vizuri, kusikiliza maneno yetu yapate kutuingia, maana sisi vile vile wasanii wengine tunapokwenda pale tunapata pia faida tunapata faida ya kuweza kujiendeleza zaidi. Maanake sasa hivi huwezi kutegemea kuimba tu. Kuna mambo mengine lazima usome na wewe kwa wenzio. Kwa hiyo mimi najulikana ni mburudishaji. Mimi mwanamke bwana, taipu yangu arke, girl professor na King Astina dono adono. Kwa mimi pale kazi yangu ni hiyo.
Kudonoa donoa.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala.